Mambas Family. Mimi ni Boaz, nipo na Mshua. Konki, Konki, Konki Master.
Huyu anaitwa Mamba Boaz, mtoto wangu.
Yeah.
We live your life, man. You punch me once, I punch you triple. Tarehe 31 tunako wapi?
Kigoma, miaka 10 ya Diamond Platnumz.
We live your life, man. You punch me once, I punch you triple. Aye!
Konki, Konki, Konki Master.
Konki, konki, konki master. Unakuta kuna jitu jinga jinga tu mandazi pumbavu hata alielewi. Ili tamasha la Harmonize alianzia Songea, akanipa 500,000 ili nikapiga show, nikamchomolea 500,000. Tulikuwa tunalipwa 2005, una miaka hiyo 2004. Leo eti mtu anakuita kwenye show ukapige kwa jiwe tano, wewe ni mafi au ni pumbu? Lakini nikiongea kitu majinga tu yako mitaani, kwa sababu yako tu kwenye mtandao, kwa hayaelewi kitu kinachoendelea. This is revolution, revolution must be done. Big is big, mamba is mamba, na korosho atabaki kuwa korosho. We live your life.
Jana Dudubaya alitumia ukurasa wake wa Instagram kuposti video ambazo zilikuwa zinamuonesha kwamba anaongea alafu akitoa maneno fulani vya shombo kwa Harmonize, au sio?
Yes, alionekana kutoa maneno mengi sana ya kumkashifu Harmonize akimuita korosho, we kifupi na maneno mengine mengi sana ambayo kwa namna moja au nyingine unaweza ukatafsiri kama alikuwa ni maneno ya kashfa kwa Harmonize.
Sasa watu walionekana pale kumvagaa kwa matusi makali sana. Wengi walionekana kumtetea Harmonize na wengi pia wakaonekana kumwambia kwamba Dudubaya design kama ile ni njia tu ya yeye kutafuta kiki ili aweze kuitwa kuambatana na Diamond Platnumz kuelekea kule Kigoma, kwa sababu kwenye ile listi yote ambayo Diamond Platnumz aliweza kuitoa kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba watu ambao wataambatana naye kwenda Kigoma, design kama Dudubaya hakuwemo, au sio?
Yes, Dudubaya hakuwepo. Kwa hiyo watu wengi walitafsiri kwamba kile kitendo alichokifanya alikifanya kwa ajili ya kuamsha attention ya watu au pia uongozi wa WCB waweze kumuona kwamba naye aweze kumpatia nafasi ya kumuita awe miongoni mwa watu watakaoshiriki katika tamasha hilo la kuadhimisha miaka 10 ya Diamond Platnumz katika industry ya muziki wa Bongo Flava litakalofanyika Kigoma tarehe 31 mwezi wa 12.
Unajua hii kitu imekuwa kama vile kila mmoja sasa hivi anapigania ambatane na Diamond, au sio?
Yes, of course, maana ni tamasha kubwa sana. Kwa hiyo kutokea kwa listi ya mawe na wasanii ambao wamewekwa hapo, listi kubwa sana. Kwa hiyo kwa kila mwanamuziki yoyote atakayepata fursa ya kushiriki kwa namna moja au nyingine katika tamasha hili, kwake itakuwa ni fursa kubwa sana kujitangaza kimuziki.
Sasa baada ya Dudubaya kuona kwamba muda umepita muda mrefu sana, alafu design kama list imekuwa ni kubwa, alafu tarehe za Kigoma zimekaribia, jamaa akaona hapa mbona sasa kuna heka heka mimi kutemwa. Unajua?
Yes, ndio maana watu wengi tafsiri kwamba alichokifanya sasa ni kutengeneza mazingira kwamba sasa mbona siku zinaisha mimi sijaitwa see. Kwa hiyo akasema bwana tafuta namna yote ile mimi kuweza kuitwa. Ndio hapo sasa hivi amua kumvaa Harmonize ambaye alikuwa ni miongoni mwa wasanii wa label WCB Wasafi. Kwa namna moja au nyingine ukiona kwamba kwa sababu huyo amebezi upande wa WCB, ni rahisi sana kwa uongozi wa WCB kumchukua Dudubaya awe sehemu yao ili kuendelea kumkandia Harmonize.
Sasa baada ya kuona zile video ambazo design kama alikuwa anamtukana Harmonize, watu wakasema da, huyu jamaa ameamua kutumia hii fursa ili kupata nafasi ya kwenda kule, na kweli ameweza kufanikiwa. Unajua?
Naam, of course, kama wengi ambao wameshuhudia siku ya leo, kila mmoja habari amesema sasa kile alichokitaka tayari amekipata.
Na ukipita pale kwenye comment mbalimbali kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz baada ya kumpost Dudubaya, wengi wanaonekana kusema kwamba da, huyu jamaa mwisho wa siku kafanikiwa.
Naam.
Design kama alikuwa ameanza kunyong'onyea, sasa alianza kusema da, hapa nifanye nini ili niweze kupata fursa. Ila kwa ile technique ambayo alitumia ya kumtukana Harmonize, design kama imeweza kumfanikisha yeye kuweza kuitwa kuelekea kule Kigoma kuambatana na Diamond Platnumz kwenda kusherehekea kwa pamoja. Sasa unajua tena leo baada ya Diamond Platnumz kumpatia fursa Dudubaya, design kama kaweza kushusha tena clip za video kama kawaida yake kwenye ukurasa wake wa Instagram. Design kama anaonekana anaongea maneno fulani hivi kwamba kwanza alianza kwanza na kile kitu ambacho jana amekifanya, au sio?
Naam, aliongelea kitendo cha jana kwamba alipopost ile video akimkashifu au kumtukana Harmonize kwamba yeye ni korosho au ni kafupi. Comment za watu wengi sana kwenye peji yake, pia hata kwenye peji zingine walilaumu na kumuita kwamba jamaa anafanya vile kwa sababu ya anatumia akili zake, anatumia viroba, yeye ni Mnywa pombe, ni mlevi. Sasa leo ameamua kuwajibu watu hawa, ameposti video clip kwenye akaunti yake ya Instagram, akasema kwamba yeye si kwamba ni mlevi wala yeye sio kama ni mapombe, ila isipokuwa anachokifanya yeye anaamsha vibe, kwa sababu anakuambia kwamba hata jeshini wanajeshi wanapotaka kwenda vitani huwa kuna pombe maalum wanainywa wao kama wao wanajeshi ambao
Kwamba design kwamba wale wanajeshi kwenda vitani kuna pombe maalum, vilevi unajua.
maalum vile special. Anakuambia na vile vyao special ambavyo vinasaidia kuwapa vibe. Kwa hiyo yeye anachokifanya pale ni kutafuta vibe ya kuweza kuamshaamsha katika nchi yote inayofanyika.
Naam, sasa lakini pia aliweza kuongelea kwamba design kama yeye akiitwa akipata fursa kwenda katika Ikulu, si ndivyo?
Naam.
Kwamba akionana na rais kuna maneno ambayo aliyasema pale kwamba design kama ataenda kuyaongea kwamba wasanii wengi unakuta wanaitwa na rais, alafu akifika mle hivi wanaanza kupiga naye tu picha, unaona? Na akaweza kusema kwamba awamu iliyopita, awamu ya Kikwete, design kama wasanii wengi sana walikuwa wanapata fursa za kuitwa Ikulu, lakini baada ya wenyewe kufika pale walianza tu kupiga picha na vitu kama vile.
Naam.
Sasa yeye anasema kwamba laiti kama akipata fursa kwenda Ikulu kuonana na rais, yeye hatapiga tu picha, bali atamueleza kuhusiana na industry ya muziki jinsi ambavyo inaenda na vitu kama vile. Na akaweza kucomplain sana kwamba watu ambao wanasema kwamba yeye anatumia viloba si hivyo bwana. Unajua hata Baraka The Prince alishawahi kuongea hicho kitu, au sio?
Yes, watu wengi sana huwa wanalaumu hicho kwamba mara nyingi anapokuwa anazungumza hatumii akili yake, isipokuwa ni kana baada ya kuwa ameshapata viroba, akili imechangamka ndo anaanza kuzungumza. Kwa hiyo lakini amekanusha tuhuma hizo na kusema kwamba anakuwa anaongea kutumia akili yake kama yeye, kwa sababu yuko ni mtu mkongwe sana katika industry. Na ameweza pia kukomenti kutokana na tuhuma alizompa kwamba kwa nini anamchukia Harmonize, akumbushia kwamba katika maandalizi ya show ya Harmonize inaenda kufanyika tarehe 31 hiyo hiyo kule Tandahimba, Harmonize pia aliweza kumpigia Dudubaya simu kwamba kumuomba awe sehemu ya wasanii watakao perform, lakini Dau anasema kwamba alimwambia kwamba atampatia 500,000. Unaona, maanisha Dudubaya akawa mchomorea, akasema kwamba pesa hiyo 500,000 walikuwa wanalipwa kipindi kile mwaka 2005, enzi ndo kwanza ndo underground, lakini kwa msanii mkubwa kama yeye huwezi kumwita kwenye show afu mlipe 500,000, hizo ni dharau.
Na Dudubaya unajua ni mtu fulani hivi ambaye anaongea mambo kwa kujiamini.
Yeah.
Na kabla hajaanza kuongea hivyo alianza kuanza kuporomosha matusi fulani hivi ambayo design kama anaonekana kukerwa na kile kitu ambacho Harmonize alimwambia, au sio?
Yeah, of course siku zote wanavyoanza lazima aanze kuongea ile hisia zake ilivyo, lakini watu wengi pia baadhi, japokuwa sio wote ambao wanampenda, lakini pia hata sio wote wanamchukia, hata wale wachache ambao wanamkubali wanapenda sana ile kwamba yupo real. Siku zote huwa anaongea kile ambacho yeye anakifeel kwamba ni sahihi, na ndio maana katika mtazamo wa macho watu wengi anaonekana tofauti. Wapo wanaomchukulia positive, pia wapo wanamchukulia negative.
Yeah.
Ndio maana pia tuna leo katika ukurasa wa Diamond Platnumz kipindi amemposti kwamba naye atakuwa ni miongoni mwa wasanii watakao perform katika show. Pale kwenye caption ameandika kwamba swala zima la discipline na nidhamu na mwachia Dudubaya. Kwa unaweza ukaona tofauti jinsi ilivyo kwamba sisi tunamchukulia kama ni mtu wa ajabu, mtu ambaye anapenda sana kutumia vilevi na viroba, lakini Diamond Platnumz kwake anamuona katika jicho tofauti kwamba ni mtu ambaye akimpa kitengo cha kusimamia nidhamu na discipline katika treni itakuwa liko salama kabisa mpaka wanafika. Kwa hiyo kwa moja au nyingine, kama ni mtu ambaye anaweza sana kurekebisha tabia za watu wengine kwa macho ya watu wengine, lakini pia macho ya watu wengine anaonekana kama ni mtu ambaye hajitambui na analopoka baada ya kuwa amekunywa pombe.
Nyopombe.
Naam.
Sasa hii hapa kitu inatupa kabisa uhalisia kwamba Diamond Platnumz yeye anamchukulia Dudubaya katika uhali ambao ni tofauti kabisa na mashabiki, au sio?
Yes, ni tofauti sana. Inakuwa kwamba anamkubali sana ndani, kama utakumbuka pia show nyingi sana ambazo anakuwa ameziandaa na kuziorganize Diamond Platnumz, always lazima amwite Dudubaya. Mtakumbuka katika show aliyoifanya Wasafi Festival mikoani alikuwa anazunguka naye, lakini pia hata hapa iliyofika show kubwa kabisa iliyofanyika jijini Dar es Salaam pia katika viwanja vya sayansi pale alimuita pia Dudubaya akaperform. Nadhani toka mwanzo paka akampa nafasi ya kumkutanisha na baadhi ya wasanii wa WCB. Hapa namzungumzia Rayvanny, mtakumbuka alifanya collab na Rayvanny. Kwa hiyo ni fursa ambazo yeye kama Diamond anaziona kabisa kwamba kuna kitu kipo ndani ya Dudubaya, ndio maana endelea kumpa support na kumkubali kila siku.
Kwa hiyo design kama kila kukicha, Dudubaya bwana, milango za rehema zinazidi kufunguka. Unajua japokuwa watu wengi sana wanamponda, watu wanasema bwana Dudubaya hawezi, Dudubaya sijui anatumia vilevi, wengine wakasema Dudubaya anatumia makapikapi. Lakini design kama hayo yote watu wanakuwa wanaiongea, lakini kwake fresh, maisha yanaendelea na anazidi kuchamba watu kila kukicha. Unajua Dudubaya ndo maisha yake, na kama na kumbukumbu vizuri kwamba Dudubaya bwana alikuwa amepotea kabisa, lakini baada ya yeye kurudi na kuanza kuchamba kwamba kutoa orodha ya watu ambao ni mashoga hapa Tanzania, ndo Dudubaya tukaanza tena Sikia Dudubaya, Dudubaya, mwisho siku konki konki, ndo kauli bwana Dudubaya, au sio?
Yes, ndo kauli zake ambazo amekuwa akizitoa sasa hivi, maanisha kwamba bado anajiamini na kujikubali kwamba anaweza kufanya zaidi ya vilivyokuwa anafanya huko. Kwa hiyo nadhani tuachie sasa watazamaji hapa, dropishe comment chini ili kuweza kuelezea kwa namna gani wao kama wanavyomchukulia Dudubaya.
Naam, sasa unaweza ukashusha comment yako hapo chini, lakini pia kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu, basi ukifanya kusubscribe kwa kugusa button neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea, bonyeza ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo tunakuwa tunapita nazo daily. Bwana niseme.